Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Bwana, story mpya kabisa hapa town ni kuhusiana na issue nzima ya msanii Diamond Platnumz, na hii bwana inamgusia pia msanii yule ambaye anafanya vizuri kabisa kutokea pande za Nigeria. Hapa namzungumzia Wizkid Ayo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba mnamo mwaka jana mwishoni Wizkid alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na Wizkid alishawahi kuja mpaka kuperform katika tamasha ambalo linasimamiwa na Wasafi, tamasha la Wasafi Festival ambao iko chini pia ya CEO ambaye ni Diamond Platnumz. So Wizkid alikuja aliperform mwaka jana katika tamasha hilo Grand Finale Dar es Salaam pale katika viwanja vya Posta. Lakini pia vile vile kama unavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz wana fursa kama hizo huaga haziachi zipite, basi walifanikiwa kurekodi ngoma na video ilishashutiwa. Sasa moja kati producer ambaye alitumika katika swala zima la kurekodi ngoma hiyo ya Diamond Platnumz featuring Wizkid si mwingine bali ni S2Kizzy. Sasa mtayarishaji huyo wa mziki nchini Tanzania S2Kizzy, ambaye ndiye aliyefanya ngoma kadhaa za Diamond Platnumz ikiwemo hii ya hivi karibuni recently inayofahamika kwa jina la Quarantine, Baba Lao na nyinginezo, ni kwamba ametutonya ujio wa kolabo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wizkid Ayo ambayo imepita mikononi mwake, yani yeye mwenyewe S2Kizzy ndiye aliyeiproduce. So ukiachana hilo ni kwamba S2Kizzy ni kwamba alisema kwamba alisikika akisema kwamba moja ya nyimbo ninazozisubiria kwa hamu ni kati ya Diamond Platnumz aliyoshirikiana na Wizkid Ayo, yani Wizkid wa Nigeria, na ilitengeneza mimi, kwa hiyo najua ukubwa wake. Akiongea na moja kati ya media hapa Tanzania, Dar es Salaam, S2Kizzy aliongezea na kusema kwamba nashindwa kuelezea ni kwa namna gani naisubiri ngoma hiyo kwa hamu, maana ni kubwa sana na naisubiria kwa hamu kupitiliza, moto wake ni balaa. Nimekuwa nikisifia ngoma lakini hii hapa naisifia sana kwa sababu ni ngoma kubwa, na kwa mara hii tutakaa namba 1 Billboard. Yeah, kama unavyofahamu ni kwamba Diamond bwana sasa hivi Billboard wenyewe wameshaanza kumwangalia zaidi kiukaribu, kwa sababu hata hivi juzi tu alitajwa katika jarida lao hilo la Billboard Marekani kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kupitia social media kama vile YouTube platform. So pia vile vile ni kwamba interview hiyo ni kwamba ipo pia katika, imesambaa pia katika mitandao ya kijamii. Interview hiyo ambayo S2Kizzy amezungumzia swala hilo la Diamond Platnumz kuja na ngoma hiyo ambayo amefanya featuring na Wizkid, na ngoma itakuwa ni kali sana. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ. Mimi naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram. That's it. Your boys out. Tukutane katika video inayofuata. Yeah.